Kwenye kitabu cha Kutoka, ule usiku ambao wana wa Israeli walipaswa kutoka kwenye nchi ya Misri, Mungu aliwaandalia Pasaka. Na hiyo ndio ilikuwa Pasaka ya kwanza ambayo iliwasababisha kutoka kwenye utumwa. Maana yake kama Pasaka ya kwanza ilikuwa ni wana wa Israeli kwa ajili ya kutoka kwenye utumwa, na Pasaka wetu wa pili ambaye amekwisha kutolewa, maandiko yanazungumza juu ya Yesu Kristo ambaye ni Pasaka, au kwa tafsiri nyepesi ni sadaka. Kwa sababu kwenye Agano la Kale, kwenye ile Pasaka ya kwanza, Mungu aliwaambia wana wa Israeli kila mmoja na amtwae mwanakondoo, ambaye mwanakondoo huyo ndiye alikuwa Pasaka. Maana yake ndio ilikuwa sadaka. Kwa hiyo akawaambia wamchinje yule mwanakondoo, lakini waichukue ile damu ya yule mwanakondoo na waiweke kwenye miimo ya milango ya nyumba zao. Uharibifu ama roho ya mauti ama malaika ambaye alikuwa anaua atakapopita na kuiona hiyo damu, basi hiyo familia ilikuwa inaponywa kwa sababu ya ile damu, kwa sababu ya ile damu inayoitwa Pasaka. Na kwenye Agano Jipya, kwa hiyo kwenye Agano la Kale hilo, kwa jinsi hiyo wana wa Israeli walitoka kwenye nchi ya utumwa. Naomba uchukue hiyo pointi. Kwa sababu hiyo wana wa Israeli usiku ule baada ya ile Pasaka, na ndipo walipotolewa kwenye nchi ya utumwa. Na unapozungumza juu ya utumwa, maana yake walikuwa hawana maamuzi ya kuishi watakavyo au waishi vile ambavyo Mungu alitaka waishi. Narudia tena, kuzungumza utumwa, maana yake walikuwa wamezuiliwa kuwa na maamuzi binafsi. Hawakuweza kuishi kama vile ambavyo wao walitaka waishi, na wala hawakuweza kuishi kama vile ambavyo Mungu alitaka waishi. Kwa hiyo ikawasababishia kuwa watumwa. Ingawa walikuwa wanakula, na ndio maana kule njiani walikumbuka matango, walikumbuka nyama, kwa walikuwa wanakula, lakini hawakuwa na maamuzi ya ubinafsi. Ndio maana Mungu alipomtuma Musa alimwambia, nenda kamwambie Farao awape watu wangu ruhusa ili wakanitumikie. Maana yake walikuwa wamebanwa kwa kiwango ambacho walikuwa hawawezi kuishi maisha yao wenyewe na yale wanayoyataka, lakini pia hawakuweza kuishi kama vile ambavyo Mungu alivyokuwa anataka. Kazi walikuwa wanafanya, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza utaona kama ni kazi walikuwa wanafanya, lakini walikuwa wanafanya kazi ambazo zilikuwa hazina manufaa kwao. Kwa walikuwa wanapata tu uwezo wa kula na kunywa na kulala. Kwa hiyo ile Pasaka iliwasababishia wakatoka kwenye utumwa. Kwa hiyo walitoka kwenye utumwa wa namna gani? Kwanza, moja, ile Pasaka ilikuwa inawasababisha watoke kwenye utumwa wa kifikra. Haleluya, haleluya. Alafu jambo la pili, ile Pasaka ilikuwa inawasaidia watoke kwenye utumwa wa mambo ya kimwili kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanatoka kwenye utumwa kwenye ulimwengu wa roho na utumwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kilichoitwa Pasaka walikuwa ni wale, ilikuwa ni yule kondoo ambaye ile familia ilikuwa inamchinja, na kila familia walikuwa wanachinja. Hebu sema kila familia. Kwa hiyo kila familia walikuwa wanachinja ya kuwatosheleza kwenye ile kila mmoja, kila familia walikuwa wanachinja kwa ajili ya familia yao. Na ndio maana jana nikakueleza ya kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Hosea ya kwamba kila mmoja lazima aende kwenye toba kwa ajili yake na familia yake, jamaa ya Walawi na familia na wanaume peke yao na wanawake peke yao. Kwa hiyo ni swala la kifamilia. Lakini Kama yule mwanakondoo aliitwa Pasaka, ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Maana yake akimzungumza Pasaka, sadaka ambaye ni Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapokumbuka juu ya kufa kwa Yesu ama kutolewa kwa Yesu kuwa kafara kwa sababu ya dhambi, ni muhimu sana, ni muhimu sana uweze kutolewa kwenye utumwa. Amina. Maana haitakuwa na maana ya kile ambacho Kristo alikifanya alafu bado ukawe kwenye utumwa, na ukijua kabisa ya kwamba kafara wako ama Pasaka wako ni Yesu aliyemwaga damu yake wapi? Pale msalabani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kusudia kutoka mahali na kwenda mahali kwa sababu ya kafara aliyetolewa kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu ya kafara aliyetolewa kwa ajili ya maisha yako. Yesu alisema hivi, alipochukua ile damu alisema ya kwamba hii ni damu ya Agano Jipya, kwa sababu kulikuwa kuna damu ya Agano la Kale, ambazo kwenye Agano la Kale kulikuwa tunatumia damu za wanyama, ng'ombe na mbuzi na kondoo, na damu ya njiwa na damu nyingine nyingine zote. Akasema hii ni damu ya Agano Jipya imwagikayo, inayomwagika kwa ajili yenu, sio itakayo, kwa sababu bado alikuwa hajachinjwa kwa jinsi ya mwili. Akasema inayomwagika kwa ajili yenu. Maana yake ni nini? Kristo aliye Pasaka wetu, damu yake inaweza isikusaidie miaka iliyopita, ikaja ikakusaidia leo kwa kule kuifahamu au kuijua thamani yake, na ile thamani ikafunuliwa kwako leo ikakusaidia tofauti na juzi. Ndio maana alisema ya kwamba inayomwagika kwa ajili yenu, inayomwagika, akizungumza ya kwamba hata leo ingali ikiwa hai na hata leo ingali ikiwa inamwagika. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ufahamu wako ama uelewa wako wa kiimani juu ya kile ambacho Yesu alifanya msalabani leo hii kinaweza kikakusababisha leo hii ukatoka kwenye utumwa wa uharibifu. Kinaweza kikakusababisha leo hii ukatoka kwenye utumwa wa shetani. Kinaweza kikakusababisha leo hii ukatoka kwenye utumwa wa dhambi. Ndio maana alisema ya kwamba kwa kupambanua huo mwili. Haleluya. Kwa hiyo tunaye Yesu aliye kafara wetu. Tunaye Kristo aliyepanda msalabani kwa ajili yetu. Tuko kwenye majira ya Pasaka, tunakumbuka na kueleza hivi kwa sababu kwenye swala la meza ya Bwana kuna kanuni zake, lakini kazi ya mojawapo ya meza ya Bwana ni kukumbuka kufa ama kuitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. Hebu sema kuitangaza mauti ya Bwana. Rudia tena. Rudia tena. Kuitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa kukubali ya kwamba yuko aliyekufa kwa ajili yangu ili mimi niwe hai kwa ajili yake. Naomba nirudie neno hili. Unapoitangaza mauti ya Bwana kwa kushiriki meza ya Bwana, unakubali ya kwamba yupo aliyekufa kwa ajili yangu ili mimi niwe hai kwa ajili yake. Lengo la Yesu kufa ni ili Sisi tuwe hai kwa kule kufa kwake, lakini tusiwe hai kwa ajili ya matakwa yetu, ya mapenzi yetu, ili tuwe hai kwa ajili ya matakwa yake au kwa ajili ya mapenzi yake. Haleluya. Yani hivi, kwenye Agano la Kale, unaposoma maandiko, Mungu anapomwambia Ibrahim, nipe mtoto wako Isaka sadaka, ama nitolee sadaka, haikuwa ni kitendo tu cha imani alafu anabaki na yule mtoto. Lilikuwa ni tukio ambalo linafanyika kwa jinsi ya mwili. Sasa yule mtoto alikuwa anachinjwa kabisa. Kwa alikuwa anachinjwa kwa jinsi ya mwili, hivyo Mungu anaichukua kama sadaka, au anachukua anapewa hivyo kama sadaka. Kwa hiyo kuna wengine unaweza kusoma sio tu kwa habari ya Ibrahim, kuna mwingine naye alimwekea Mungu nadhiri ya kwamba Mungu, utakaponitendea vitani nikashinda, nitakitoa kile kitakachokuja cha kwanza kwenye maisha yangu. Anaenda anapigana vita, Mungu anampa ushindi, anarudi nyumbani, binti wake wa pekee anatokezea kumlaki baba yake, akamchukua akamchinja. Walikuwa wanaua kwa jinsi hiyo, Mungu anapewa sadaka kwa jinsi hiyo. Mungu anapodai kwa wana wa Israeli ya kwamba nitakasieni wazaliwa wa kwanza, anabadilisha mfumo pale kwenye ile Pasaka, akitaka kutuonyesha jambo fulani, jambo ambalo anataka kutuonyesha ya kwamba nitakasieni wazaliwa wa kwanza. Wakati huo amewaua wazaliwa wa kwanza wa Wamisri. Kwa tafsiri nyepesi, wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli walipaswa kuuliwa. Kwa hiyo Mungu akawaua wazaliwa wa kwanza kuwa fidia, kwa sababu wazaliwa wa kwanza wa Kimisri kwenye ulimwengu wa roho wa giza walikuwa wameshikilia malango ama wameshikilia nguvu, kama jana nilivyokufundisha. Kwa hiyo Mungu akawabadilisha akasema nitakasieni. Neno nitakasieni wazaliwa wa kwanza ni kuwaweka wakfu au kuwapaka mafuta ama kuwaweka wakfu. Kuwaweka wakfu maana yake ni kuwaweka wawe watu maalum kwa ajili ya kusudi fulani. Kwa ndio maana ya kutiwa mafuta ama kuwekwa wakfu ama kutakasiwa, maana yake watolewe kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo anaposema hivyo sasa, halikuwa hawaui kwa jinsi ya mwili, isipokuwa walikuwa wanakufa kwa jinsi ya roho. Alafu zile nia zao na mapenzi yao yanakufa, waweze kubaki na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kama vile ambavyo Hana alivyoomba mbele za Mungu, na akaenda mbele za Mungu akasema, Mungu, naomba unipe uzao, na utakaponipa mtoto utakayenipa nitakupa wewe kuwa mali yako. Na kweli akaja akapata mimba na akamzaa mtoto wa kiume. Akamchukua yule mtoto akampeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Alipompeleka kwenye madhabahu ya Mungu, alihesabiwa kwenye madhabahu ya kwake yeye amekufa, akabaki kwenye madhabahu. Mama akapoteza uhuru wa kumtumia yule mtoto, ila Mungu akapata uhuru wa kumtumia yule mtoto. Hakutumika kwenye mapenzi ya wazazi wake tena, akaanza kutumika kwenye mapenzi ya baba yake aliyempokea, yani kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio akaitwa nani? Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kumuita tangu wakati ule alipotolewa sadaka kwa mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alimuita na akapewa maelekezo, kila kitu kikaanza kufanyika. Kwa nini? Alikuwa ametolewa sadaka. Yesu alipotolewa sadaka, akakubali kupanda msalabani na kufa ili sisi tusife. Hiyo ndio tafsiri yake, kwa sababu Imeandikwa hivi: mshahara wa dhambi ni mauti. Tuko pamoja? Mshahara wa dhambi ni dhambi. Ni nini? Dhambi ni uasi. Kwa mshahara wa uasi ama wa dhambi ni mauti. Dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Uasi ni kukengeuka kwenye maagizo ambayo mtu amepewa na upande fulani. Ndio maana ukatasikia kwenye maeneo mbalimbali ya kwamba kuna waasi. Maana yake labda ni jeshi moja wakaamua kugeuka kutoka kwenye yale mashauri waliopewa au yale mafunzo na vile viapo, wakaenenda kinyume na vile viapo. Hao watu wanaitwa waasi. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 30, anapozungumza juu ya enyi watoto waasi mnaotaka mashauri ameyataki kutoka kwangu mimi. Maana yake walikuwa wamepewa kuweza kutembea na kupata mashauri kutoka kwa Mungu aliye hai, lakini wakaacha mashauri kutoka kwa Mungu aliye hai, wakaanza kutembea kwenye mapenzi yao na makusudi yao, wakahesabika kuwa waasi kwa sababu hawakutaka kusikiliza mashauri ya Mungu. Kwa hiyo kama mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake tunapoenenda kinyume na Mungu na maagizo ya Mungu, maana yake tunakuwa waasi ama tunakuwa tumetenda dhambi. Maandiko yanasema usiibe, tumeiba. Maandiko yanasema usizini, tunazini. Maandiko yanasema usimshuhudie jirani yako uongo, unamshuhudia jirani yako uongo. Maandiko yanasema usisengenye, unasengenya. Maandiko yanasema hivi, sisi tunaenenda kinyume na maandiko, tunakuwa tumetenda dhambi. Na kwa sababu umetenda dhambi sasa unastahili hukumu, mshahara, ama unastahili kupokea mshahara. Mshahara ambao unastahili kupokea ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni mauti. Kwa tunapaswa kufa kabisa. Kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alimwambia Adamu ya kwamba matunda ya mti wa bustani nimekuruhusu ule, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya nimekuambia usile, na siku utakapokula matunda hayo utakufa hakika. Kwa hiyo mauti iliwekwa pale kwenye yeye kutii maagizo ama kutokutii. Maandiko yanasema akapewa lile tunda akala. Alipokula lile tunda kutoka kwenye mikono ya mke wake, mauti ndipo ilipopata mlango ikaingia kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu akatengwa na Mungu. Hakufa saa hiyo kwa jinsi ya kimwili, lakini kule kutengwa na Mungu ilikuwa ni ishara ya mauti kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kama mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake na pale walikula matunda mauti ikaingia, na akaanza kuyaishi maisha ambayo hayakuwa kwenye plani za kimungu, yakiwa ni maisha ambayo matokeo yake ni matokeo ya mauti. Magonjwa yakaingia, wivu na mauaji yakaingia, na mfumo mzima na ukabadilika, mpaka mfumo wa ardhi ukabadilika. Ardhi ilikuwa haijaumbiwa kuzaa miba ama michongoma, haikuumbiwa hivyo. Ikaanza kuzaa michongoma na miiba na mbigiri na vitu vingine. Maana yake mauti imeingia, ikaleta mapinduzi kwenye ardhi, ikaleta mapinduzi kwenye mfumo wa maisha ya mtu mwingine. Wakati mwingine ninaposoma, ilipoleta mapinduzi kwenye mfumo wa ardhi, ikaleta mapinduzi mpaka kwenye mfumo wa Kaini, ya kwamba atakayelima ardhi ataharibika. Kwa hiyo ardhi iliharibiwa Na kwa sababu ardhi ikiharibika inamharibu na mtu aliyoko juu yake, ikamharibu na yule ambaye alikuwa ni Kaini ambaye alikuwa anailima nchi. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo mauti ikapita hapo, ikaanza kuleta matokeo ambayo leo tunayaona. Na tukaondolewa kwenye kuishi kwenye mapenzi yetu binafsi na kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Naomba hiyo nisikilize. Naomba nisikilize. Mauti ilipoingia, tuliondolewa kwenye kuishi kwenye mapenzi yetu na tukaondolewa kwenye kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana nyoka alimwambia mwanamke, Mungu anajua siku utakapokula matunda ya mti huu utafumbuliwa macho na utajua mema na mabaya. Hapo Ibilisi alisema nini? Alisema ukweli. Lakini Mungu hakututaka tujue mema na mabaya. Mungu alitaka tujue mema, kwa sababu mabaya hayakuwepo kwenye fungu letu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuanzia mwanadamu akanyang'anywa ule uwezo wa kuishi kama apendavyo, na akanyang'anywa ule uwezo wa kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu alipokuwa sasa akimjia mtu kuanzia hapo, alipokuja kwa Kaini, alimwambia Kaini, Kaini, kuna dhambi iko dirishani, nayo inakutamani, imekupasa uishinde. Akuishinda akashindwa. Unasoma maandiko, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, chagua uzima ili uishi. Ni maamuzi ya mtu sasa kwenye kuchagua Mungu aingie ama asiingie. Viko mbele yako. Nimekuwekea baraka na laana. Ninakushauri chagua baraka, lakini viko kwenye uwezo wa kimaamuzi ili Mungu aingie au asiweze kuingia. Sasa nisikilize. Tangu dhambi ilipoingia, mwanadamu hakuweza kuyatii mambo ya Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6, Mungu anasema sintaweza kushindana na nani? Na mwanadamu. Na siku zake za kuishi zitapungua. Akaanza kupunguza siku zake za kuishi. Sintaweza kushindana na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umekwisha kuharibika. Ama kwa tafsiri nyepesi sana, amekwisha kufa. Hana maamuzi ya kuishi kama vile ambavyo mimi Mungu nilitaka aishi. Kwa hiyo ametengwa na ile pumzi ya uhai ya Mungu. Hawezi akaishi kama vile ambavyo mimi Mungu ninataka aishi. Kwa hiyo kwa nini Mungu akatuacha? Lile neno kutuacha hivyo maana yake tumekufa, tumetengwa na uzima ule. Kwa hiyo ili tuweze kuyatii mapenzi ya Mungu, ndio maana unasoma huko watumishi wote kuanzia kwenye Mwanzo na kuendelea, hata kuishi kwenye maisha ya ukamilifu ilikuwa ni vita. Kristo Yesu atusaidie. Yesu akasema, ninawanunua watu hawa, mimi nife kwa ajili ya hawa, mimi niteseke kwa ajili ya hawa, ili hawa watu waachiliwe. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana ukienda polisi, labda mtu amefanya kosa ukawekwa ndani, uwaga wanaita mtu wa kumwekea nini? Dhamana. Unapoenda kumwekea mtu dhamana, maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Mithali 6, ole wako wewe. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu akitoroka anaishi kwa ni wewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo ndio maana Yesu akaenda sasa akasema mimi. Yesu akafa akauliwa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa tafsiri jingine, Yesu akawa anadaiwa deni ambalo lazima lilipwe. Na hilo deni ambalo unadaiwa lazima lilipwe ni kufa kwa mtu huyo.
Kwa Yesu akaenda ni lile deni. Deni lipi? Lazima akubali kufa. Ndio maana hapakuwa na namna yoyote ambayo tungeweza kupata ukombozi mpaka damu imwagike ya Yesu. Kwa Yesu akafa, sisi tuondolewe kule, turudishwe huku, ili sasa tuwe hai tena. Na ule uhai ambao anasema tuwe hai tena, tuwe hai sio kwa mapenzi yetu, kwa sababu hatukuitwa tuwe hai kwa mapenzi yetu, tumeitwa tuwe hai kwa ajili yake yeye. Haleluya. Kwa Yesu akafa kwa ajili yetu, na sisi turudishiwe uhai kwa ajili ya Yesu sasa. Kwa hiyo tukahamishwa kutoka tena kule, tukaletwa kwa Mungu tena. Haleluya. Haleluya. Kwa ndio kazi ambayo aliifanya msalabani. Ndio kazi aliyoifanya msalabani. Kwa hiyo leo tunakumbuka ya kwamba alishuka kwenye nini? Alishuka kuzimu ili kwenda kumnyang'anya Ibilisi ufunguo wa nini? Wa mauti na wa uzima. Au mnyang'anye Ibilisi ufunguo wa mauti, kwa sababu ufunguo maana yake ni mamlaka alionayo baada ya dhambi kuingia. Kwa hiyo leo tunataka kuwa na uzima wa Kristo. Amen. Lakini je, swali ambalo unapaswa kujiuliza kabla ya kushiriki meza ya Bwana, ya kwamba hivi sheria ya dhambi inanifunga kwenye maeneo gani? Ndio maana nikasema ya kwamba, na maandiko yanasema ya kwamba anayekula mwili huu anakunywa, anayekula mwili huu na kuinywa damu anakula hukumu ya nafsi yake. Kwa hiyo sio kitendo cha kimzao, unakula hukumu ya nafsi. Lakini anayeshiriki mwili na damu au anayekunywa mwili na damu pia, upande mwingine anaitangaza mauti ya Yesu mpaka ajapo. Maana yake, ndio maana nikasema anaposema unaitangaza mauti mpaka ajapo ni hivi ya kwamba ninaamini na ninakubali ya kwamba yuko aliyekufa kwa ajili yangu ili mimi niishi, na nisiishi tena kwa mapenzi yangu, bali niishi kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana nikasema ya kwamba anayeshiriki meza ya Bwana lazima adhamirie ndani yake ya kwamba niko tayari kuishi kwenye mfumo wa utakatifu wa Mungu, kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Niko tayari kutembea kwenye vigezo vya utakatifu sawasawa na vile ambavyo Mungu ametaka, na si niishi katika mapenzi yangu na kutenda na kuenenda kama vile ninavyotaka kutenda na kuenenda.